Ili usipitwe na wa kwanza kupata habari zetu kupitia kwenye chaneli yetu ya News TV, hakikisha kwamba unabonyeza button ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, kisha turn on notification kwa kubonyeza kengele inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe. Ukifanya hivyo, basi utakuwa wa kwanza kupata habari zote kupitia hapa hapa kwenye chaneli yetu ya News TV.
Kufuatia ile siku ya jana ambapo tulimuona mzee mzima Kifesi akitangaza kuacha kazi rasmi na kampuni ya WCB Wasafi na hata pia Diamond Platnumz peke yake, kwani Kifesi alikuwa ni photographer wake Diamond Platnumz mkubwa sana na rafiki wa karibu sana wa Diamond Platnumz. Na baada ya Kifesi basi kutangaza kuacha kazi hiyo rasmi, kumeibuka stori nyingi kwamba Kifesi basi amefukuzwa kazi, kitu ambacho yeye mwenyewe amekanusha vikali sana. Kifesi ambaye alisema ya kwamba taarifa ambazo zinadai kuwa amefukuzwa kazi hazina ukweli wowote, kwani kilichotokea ni maamuzi yake binafsi. Yeye peke yake alisema ya kwamba hapana, sijawahi kuachishwa kazi, na kama basi niliachishwa kazi, niliachishwa pasipo kupewa taarifa. Ninachofahamu ni kwamba nimechukua maamuzi haya na ni kitu ambacho nilikuwa nimepanga kufanya kutoka siku nyingi sana. So jana nikasema I think it is the right time to do this. Pia Kifesi alijibu kuhusu kuingilia masuala ya Diamond Platnumz na Zari ndiko kumepelekea hayo. Kifesi amejibu na kusema kwamba kumtetea Zari sijaanza leo. Ukiangalia Instagram kuna posti za zamani ambazo nilikuwa nafanya hivyo, lakini ni swala gumu kulielezea. Naye dada yake Diamond Platnumz, namwangalia Esma, aliposikia kwamba Kifesi kaacha kazi, basi alijia juu swala hilo na kusema kwamba acha uongo Kifesi, umefukuzwa kazi kwa kuacha kazi na kufuatilia maisha ya bosi wako. Sisi ametushinda, we mtubaki utaweza? Nini basi maoni yako kuhusu hili swala ambalo limeelekea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii? Usisahau kutupia comment yako hapo chini kwenye comment section, kisha subscribe to our channel News TV. Ulikuwa nami Alex Santu, ukipenda waweza kuniita The Clouds Man, na hii hapa ndio News TV.